Mimi naitwa Moshi Kabobo.
Moshi Kabobo. Wewe ni mkulima wa tumbaku. Kwenye AMCOS gani inaitwa hii?
Mimi ni mkulima wa tumbaku kwenye chama cha
Kinaitwaje chama chenu cha tumbaku hiki? AMCOS.
Matendo.
Matendo AMCOS. Hebu tuambie unaonaje zao la tumbaku jinsi lilivyo?
Yaani zao la tumbaku hii naiona iko vizuri.
Unafikiri kwamba imesababishwa na nini? Uzuri huu hasa umesababishwa na nini? Imekuja tu au kuna kitu umeweka kikafanya tumbaku hii iweze kunawiri kiasi hiki?
Yaani hii tumbaku kunawiri kwa tunaweza tukasema kwa tuseme mbolea tuliyoipokea iko vizuri.
Hiyo mbolea mlipokea inaitwaje? Mbolea gani?
Hii mbolea tuliyoipokea hii mbolea ya NPK.
NPK ndio
Lakini ni NPK tofauti na iliyokuwa ya msimu uliopita.
ya msimu uliopita ile. Aha. Hii ina maana ni ile MiTobacco blend ambayo ina punje punje za rangi hii, rangi hii, rangi hii, rangi hii.
Rangi
Okay, kwa hiyo umeona imefanya kazi vizuri sana. Ukilinganisha labda ile na hii jinsi ambavyo inaweza kuwa na nguvu na inafanya kazi kwa haraka,
yaani kwa msimu hii tunaweza tukasema kwamba ina nguvu.
hii ina nguvu sana hii. Hali hii ni kwa shamba hili tu au pamoja na mashamba mengine ya majirani zako?
Sasa hizo habari za mashamba mimi nasemea kwa kitu ambacho nimekiona kwenye shamba langu.
Na ukipita pita huko kwenye vijiji wakulima wengine wa tumbaku wanaongeleaje kuhusu mbolea hii?
Wengi wanaisifia kwamba mbolea hii ina nguvu.
Okay. Hebu tuambie unategemea kuvuna zao la wastani au kidogo au zao kubwa zaidi, zuri zaidi ukiangalia?
Yaani ili kwa msimu huu yani uwezekano wa kuvuna kwa juu zaidi upo.
Yeah.
Maana ile dalili ya kuonyesha kupauka mapema wala kudumaa hakupo.
Okay, kwa hiyo wanatuambia kwamba mbolea hii inatengeneza ule ukijani kibichi kwa muda mrefu, na hiyo maana yake ni habari njema kwenye ubora na wingi wa mazao.
Ndiyo maana yake.
Haya, nashukuru, asante sana.
Haya.